Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Somo kutoka Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 mpaka wa 40. Mathayo 25, 31 mpaka 40. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote watakusanyika mbele yake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wale wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atawajibu akiwaambia, Amin nawaambieni, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Neno la Mungu.
Sifa kwako e Kristo.
E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya imani, kwa zawadi ya kanisa na kwa zawadi ya utume ndani ya kanisa, ukiwemo utume wa huruma na mapendo. Tunapokutanika katika kikao cha mwaka cha Caritas, tunakutolea yale ambayo tumeweza kuyafanya kwa msaada wako. Tunakuomba utuangaze na kutuongoza kusudi tuweke mipango yenye tija katika kukabili mwaka ulio mbele yetu. Ufanikishe utume wetu ili uwe kwa sifa na utukufu wako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mheshimiwa Padre Daniel Dule, Naibu Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Waheshimiwa watendaji wetu wa Caritas Tanzania kitengo cha baraza, waheshimiwa wakurugenzi wa Caritas kutoka majimbo mbalimbali na wawakilishi mnaowakilisha wakurugenzi, waheshimiwa watendaji wa idara mbalimbali za hapa TC, waheshimiwa ndugu zetu wa kitengo cha habari na mawasiliano, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa mara nyingine napenda kutumia fursa hii kuwakaribisheni kwa mkutano huu wa mwaka wa Caritas Tanzania. Kama mlivyosikia imedokezwa na wazungumzaji wa awali, imepita miaka kadhaa ambapo hatukuwa na kikao cha mwaka cha Caritas Tanzania.
Kwa hiyo ni tumaini langu kwamba mkutano huu unakuwa mwanzo mpya. Huu mwanzo mpya umewezeshwa na ukarimu wa CRS. Kwa niaba yenu nawashukuru CRS waliotupatia uwezo wa kuja kukusanyika, kuzungumzana na pia kushirikishana yale tunayoyatekeleza huko majimboni. Pamoja na neno hilo la shukrani, ninaomba niwashukuru ninyi mliojitokeza mkiwakilisha Caritas kutoka majimbo yenu. Daima kuna changamoto ya ushiriki na uwakilishi wa majimbo. Safari hii mmejitokeza kwa kiasi kizuri, lakini kwa kusikiliza vizuri, bado niseme sio majimbo yote kabisa yamewakilishwa. Kwa hiyo nipende kualika tena kwamba katika vikao kama hivi ambavyo vina umaana wake na uzito wake, tujitahidi kila jimbo lishiriki, kwa sababu kuna mambo ya kujifunza, kuna mambo ya kushirikishana, kuna utajiri wa kubeba kutoka hapa na kupeleka majimboni. Katika mkutano huu wa mwaka, ninaomba niwaalike kila mmoja anuie na atafute kuelewa zaidi maana na malengo ya Caritas. Namshukuru Padre Dule kwa kutuwekea msisitizo kwamba sio vema, sio sahihi Caritas ikaandikishwa kama NGO, kwa sababu pamoja na yale aliyosema, Caritas ni sehemu ya utume wa kanisa, utume wa huruma, utume wa upendo. Na kwa hiyo kuigeuza Caritas kuwa NGO ni kuingia kwenye ulimwengu mwingine ambao haukidhi, haukumbatii malengo, mtazamo na utendaji wa Caritas. Jambo la pili, ninapenda niwaalike wote tunaohusika na Caritas tujitahidi kuelewa nyakati tunamoishi na kutenda na changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Miezi michache iliyopita tulikuwa kwenye sakata la COVID, sakata ambalo limetikisa ulimwengu, limetikisa hata taifa letu. Hali halisi ni kwamba tunapaswa kuwahamasisha watu wazingatie miongozo ya afya, yale yanayotolewa na wataalamu, na kujikinga tusiambukize au tusiambukizwe COVID. COVID imesababisha umaskini na mahangaiko makubwa. Imewafanya watu wakose msimamo, wakose dira. Imewafanya watu wawe wahitaji. Na hata kama tunapaswa kuifanya Caritas isijibu tu majanga, lakini hatuwezi kukwepa kutambua kuwepo kwa majanga kama ya COVID na kujitahidi kuyajibu. Swali ni kwamba, je, sisi mathalan lilipoibuka COVID kwenye majimbo yetu tulilipa majibu gani? Tulijituma vipi? Tuliwajibika kwa viwango vipi? Ndugu zangu, kwa kuwa Caritas ni utume wa kanisa, kwa Kwa namna ya pekee utume wa matendo ya huruma na upendo, hatuna budi kutambua zinapoibuka changamoto, yanapoibuka majanga na kuyatafutia majibu. Ila nikubaliane na waliotuhimiza hapo awali kwamba tusiwe tu wangoja majanga, bali tutafute kuinjilisha kwa namna inayomkabili mtu katika mazingira yake, hata yakiwa ni mazingira ya kawaida kabisa. Kwani hata katika mazingira ya kawaida tutakuwa na maskini, tutakuwa na wazee, tutakuwa na wagonjwa, tutakuwa na wahitaji. Tutahitaji kuwainjilisha, tutahitaji kuwapelekea faraja ya Injili. Katika mkutano huu mnayo fursa ya kutajirishana kwa yale ambayo mnayaleta kutoka majimboni, kwa ripoti zenu, kwa mang'amuzi yenu, kwa mipango yenu, kwa mafanikio mliyoyapata, lakini pia hata pale mlipokwama mweze mkashirikishana kwamba hapa tulikwama, je, ninyi mlifauluje? Naomba usione aibu kushirikisha yaliyo mazuri na yaliyo magumu, kusudi tutajirishane. Ndugu zangu, katika mkutano huu pia inatubidi kuweka mipango itakayohusu mwaka unaofuata, mwaka wa utendaji wetu. Ninaomba tupange kwa umakini, tupange kwa upeo na tupange kwa namna ambayo inakidhi uwepo na utume wa kanisa kwa njia ya kitengo chake cha Caritas. Kwa mara nyingine tena nawashukuru wote walioandaa kikao hiki, na napenda nitumie fursa hii kuwaomba na kuwatakia ushiriki mwema. Mungu awabariki.